Viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha baba Raila Amolo Odinga.
Sifuna ambaye ni senator wa Nairobi. Yeah, alikuwa na makali akiwa na baba, na hata baada ya kifo cha baba bado anasimama na msimamo wake. That's why very soon tutaona shida kubwa sana ambayo William Samoei Ruto hatataka kuisikia sana kutoka kwa Sifuna. Hebu kwanza tusikie hii video akizungumza baba akiwa, na tusikize video akizungumza hata baba kama amezikwa. Hebu imagine, sikiza hii video.
Hii wanasema huyu Sifuna kazi yake ni kwenda kwa TV. Hiyo TV si yangu. Hata we kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia we ujieleze. Kama hauna namba ya Yvonne Okwara sema saa hii nikupatie. Nimwambie hata wewe una maoni unataka kwenda kusema. Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Nalaumiwa kwa kusema kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga na bado yuko hapa. Watu wanaongea ni kama baba hayuko. Kwani huyu ni nani bana? Who is this? Si ni baba? Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimbo? Baba ndiye amekutuma useme hiyo vitu? Wase enywe khemubolele sasa bandu bano bakila nako kamalalu. Bandu bano bakila nako kamalalu. Ne baloma bali Sifuna omulalu. Bali Sifuna has no respect. Which respect? What have I done wrong? Nataka niambiwe. Kwa hivyo mimi baba nataka nimalize kwa kusema
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Sasa tusikize Sifuna jinsi ambavyo alilecture viongozi wa ODM mbele ya William Samoei Ruto bila kuogopa liwalo na liwe. Na usiweze kusahau kuondolewa kwa Sifuna kutakuwa kugumu zaidi. Akiguzwa Western imeenda. So wacha tuongoje tuone jinsi ambavyo mambo yataenda, lakini siasa nchini Kenya very soon zinaenda kuelekea mkono mwingine. Sikiza hii video kwanza ya Sifuna.
mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Zaidi ya yote, mimi ni kijana wa baba. Waheshimiwa wote ambao wamefika hapa leo, I have been extremely privileged. It is the privilege of my life to have met Baba, to have studied under his feet, to have learned all that I have learned from him, and finally to serve him as his Secretary General for the last 8 years. I will eternally be grateful to you, Jakom, for the opportunity that you gave me. I have never had opportunity to ask why you picked me, Baba. Tumekuwa na wewe katika sherehe kama hizi nyingi sana. Na wakati mmoja tulikuwa tunaulizana, mimi nilikuwa najua nikifariki baba atakuwa kwa mazishi yangu. Nilikuwa najiuliza, baba, if you came to my burial, what would you say about Sifuna? Na nikajiuliza, what will I say on that dreadful day when we have to bury our baba, our mentor, our leader? Words fail me. Na since baba akuwe mgonjwa alipoenda nje kutafuta matibabu, asanteni, nimekuwa nikijiuliza, wherever baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya Baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba Baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Muko tayari? Muko tayari? ODM! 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 Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.